Ndogo sana. Elisha hapa ilikuwa ni kazi ndogo sana. Na baadaye nitatamka neno, nitaupiga upofu huo, ugonjwa huo na ukimwi, utapima itakuta negative. Unaamini maneno haya? Ulize jirani yako, naamini? Mwambie ya mambo ya imani haya. Bila imani huwezi, lakini kwa imani inawezekana. Bwana, kuna maadui, majeshi yametanda, yametanda. Elisha, nini hiyo? Ayo unatishika nao, wako wengi upande wetu. Bwana, mfumbue macho huyu aweze kuona. Akafumbuliwa macho. Kuna watu ni watu wameokoka, lakini kama wamefumbwa macho hawaoni uweza wa Mungu, hawaoni nguvu ya Mungu, hawaoni baraka za Mungu. Sasa tunaenda kupiga upofu, halafu baadaye nitaomba watu wafunguliwe macho. Nani ameipenda hiyo? Nani ameipenda hiyo? Ukifumbuliwa macho utaogopa, utaondoa wasiwasi, utatembea kifua mbele, hautababaika. Ndio maana wenye haki ni jasiri kama simba, lakini waovu hukimbia hata bila kufukuzwa. Methali sura 28 hiyo. Haya, twende sasa, twende sasa tupige kwa kila mmoja. Wewe unaelewa tatizo, unaelewa taarifa mbaya ipi ulio nayo, ipige kwa upofu, wapige kwa upofu, hata kama ni wengi, piga kwa upofu, wachanganye akili, wasielewe kinachoendelea, wasielewe. Piga kwa upofu, piga kwa upofu, piga kwa upofu, kwa uwezo wa Bwana, piga kwa upofu, piga kwa upofu, hata hao wanaokusema sema, wanaokuandama wewe, piga kwa upofu, piga kwa upofu, piga kwa upofu na kushambulia, piga kwa upofu, piga kwa